Haijalishi katika maisha unayoyafanya utakuwa na mapungufu kiasi gani, I mean katika mambo unayoyafanya, yes, maishani utakuwa na mapungufu kiasi gani, haijalishi utakuwa na maadui wangapi, haijalishi ni kwa kiasi gani unafanya na kukosolewa na watu wengi sana, lakini ipo siku kuna watu watakaosimama na wewe na kukuunga mkono katika kile unachokifanya. Haimaanishi kelele za wengi basi huonyesha makosa yako ama huonyesha madhaifu yako. No, wengine ni chuki binafsi, lakini ni vigumu sana kila mtu kukubali na kuelewa kile unachokifanya. Na hiki ndicho kilichojitokeza katika Baraza la Sanaa nchini Tanzania, kwa maana ya BASATA. Wamekumbana na malalamiko mengi sana kibao kutoka kwa wadau wa muziki nchini Tanzania, wasanii na watu wengine mbali mbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamelalamikia kuhusiana na kuhujumiwa na kuharibiwa tuzo za muziki nchini Tanzania, kwa maana ya kuwekwa katika vipengele ambavyo watu wengine hawakustahili na wengine hawakutaka. Sasa moja kati ya wakereketwa wakubwa ni Baba Levo. Siwezi kukumbusha aliyoyazungumza kwa sababu kaongea mengi sana na ni mengi mno. Baadaye nitakuwekea sauti ambayo aliweka mwisho kabisa kama hitimisho na ushauri wake kwa Baraza la Sanaa nchini Tanzania. Lakini amejikuta katika wakati mgumu vile vile na amewekwa mtu kati baada ya kumtetea Harmonize vizuri kabisa kwamba hajatendewa haki kwa sababu nyimbo alizowekewa, amewekewa wimbo mpaka ambao aliufanya mwaka 2021, wakati 2022 aliachia nyimbo nyingi kali. Lakini mwisho wa siku alimlaumu kwa kunyamaza kwamba ni kwa nini Harmonize amekaa kimya, hajalisemea hili wakati alikuwa na nafasi ya kulisemea na kuifanya Bongo Flava yetu ikawa salama na ikawa katika mikono ambayo kwa namna moja ama nyingine tunatamani ifike mbali. Kosa kubwa aliloliona Baba Levo kwa Harmonize ni kwamba kwa nini amenyamaza, lakini akajibu mwenyewe kwamba huenda amenyamaza kwa sababu ameshaona ameshawekwa kwenye category tofauti tofauti, amewekwa kwenye categories nyingi ambazo zinaweza zikamhakikishia ushindi katika maeneo hayo. Sasa baada ya kauli hiyo amejikuta kati, huku Shilole huku Mange Kimambi wamemvaa na kumshambulia vibaya mno. Imekuwaje na kwa nini wameamua kuzungumza hivyo? Ungana nami sambamba siku mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Nikianza na rafiki yake wa karibu kabisa Shilole, yeye aliandika hivi na aliamua kuwajibu Mbosso, Rayvanny pamoja na Baba Levo ambao waliandika ama walizungumza kwa kina sana kuhusiana na mambo hayo. Yeye alisema hivi: na mkileta mzaa mzaa na tuzo nachukua. Wote mnaopiga kelele ni kwa sababu hampo kwenye kipengele chochote. BASATA msiyumbishwe, fanyeni kazi yenu. Mnataka kujizima data wakati sitaki mazoea ilikuwa hit song mwaka jana. Watoto wa kiume fanyeni kazi. Udananda utawaponza shenzi. Mi ndio shishi master kabisa, napiga miguu yote. Ndegeles in Manara's voice. Lakini baada ya ujumbe huo wa Shishi akaja Mange Kimambi, yeye ndo akaweka mkeka kabisa. Aliandika hivi: Dear BASATA, nimeona leo mmevamiwa sana. Huu hapa ushauri wangu kwenu. Moja, puuzieni wasanii wote wanaosema hawataki kutajwa kwenye tuzo zenu. Hata huku Marekani kuna wasanii huwa wanasusia tuzo, ila hata msanii asusie tuzo bado atakuwa nominated, na kama kashinda bado atatangazwa na mshindi kuwa kama mshindi wa tuzo, na tuzo yake huwa inapokelewa na mtu. Hii ya kuruhusu msanii aseme hataki kutajwa then hamumtaji itafanya Tanzania kusiwe na Music Awards, maana kila msanii ambaye hatoshinda atasema hataki tena kutajwa. Mbili, wekeni kamati inayoeleweka iwe inachagua nominees, kwa maana ya wale wagombea tuzo. Kamati iwe impartial, kwa mfano kamati iwe na watu kutoka radio zote, TV zote, na sio watu wa radio na TV tu. Kamati inaweza kuwa mpaka na wanasiasa na wasanii wa kuigiza na kadhalika. Kamati iwe na watu kama 100 hivi kutoka sehemu tofauti tofauti, ili mradi kamati iwe deserved. Kamati itakuwa na itakutana na kupanga kura. Kumradhi, kamati itakutana na kupiga kura Nani awe nominated na nani awe mshindi. Msiruhusu msanii kuleta kazi yake na kuchagua category. Kazi zao ni public na kila, hiyo ni namba 3 sasa. Anasema msiruhusu msanii kuleta kazi yake na kuchagua category. Kazi zao ni public na kila mtu anazijua. Wao wapige kazi, watulie, wasubiri kutajwa. Na tatu, muwe na msimamo. Hakuna awards zozote duniani ambazo hazilalamikiwi. Huo ni ujumbe na umeandikwa rasmi kutoka katika ukurasa rasmi wa Mange Kimambi. Hii wengi wameihusisha kwamba ni kama msumali kwa Baba Levo ambaye amekuwa akizurula kila mara, kila kona, akizungumza kwamba hana imani na kile kilichofanyika ama kilichofanywa na BASATA na wala hafikirii kukiunga mkono hata kidogo, kwa sababu yeye anaamini walichokifanya si haki na haijawahi kuwa haki kabisa. Na kubwa zaidi ni kwamba hakuishia hapo Baba Levo, mwisho alitoa ushauri huu kabla ya kuendelea kuandika mambo mengine.
Kama babake na Levo kiuhalisia na wasii wasanii wenzangu, tuungane kwenye hili kwa ajili ya kuweza kuupa nguvu mziki wetu na kukemea haya ambayo yanatokea. Na ombi langu liende kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, mwana falsafa, mwana FA, unaijua hip hop vizuri, umefanya mziki kwa muda mrefu, unajua ngoma kali vizuri. Wewe unavyoona mwana FA Young Lunya hakufaa kuingia hapa kwenye mambo ya hip hop kwa wewe sasa mwana FA. Na ukikaa kimya mwana FA, tafsiri yake ni kwamba umetoa baraka ya hichi ambacho kimetokea. Haya mapungufu ambayo nimeyaongea hapa umeyabariki, unaona yaende hivyo hivyo. Mwaka jana walisema tuzo ni mpya, tuvumilie, mabadiliko yatafanyika kutokana na tuzo ni mpya, lazima zitakuwa na mapungufu na vitu kama hivyo. Mwaka wa pili mambo ni yale yale. Please BASATA, badilikeni, nendeni, rudini nyuma, badilisheni. Waziri, toa tamko, toa matamko kupinga haya yanayotokea kiuhalisia, sio sahihi. Mambo mengi ambayo yamefanyika humu kwenye category hayako sawa sawa.
Yes, ni msimamo wa Baba Levo. Na ameendelea akasema, nimepata taarifa za ndani kabisa, na akasema Academy haikukaa siku 7, ilikaa siku moja tu na posho ilikuwa 200,000. Ukumbi ni makumbusho ya Taifa Posta. Tunahitaji posho za siku 6 zirudishwe au muwarudishe wana Academy wakamalizie kazi ya marekebisho. Na akasema nadhani ipo haja ya kuwataja wanakamati Academy waliohusika kwenye huu mchakato na wakalipwa pesa za serikali. Huku akisema hivi, akiendelea, kwa mujibu wa barua ya BASATA, Academy ilikaa siku 7. Ila nimeongea na baadhi yao wanasema walikaa siku moja tu, tena ilikuwa Jumamosi na walilipwa posho ya 200,000. Tumwamini nani? BASATA au wana Academy? Lingine tunalolitaka kujua kwa wana Academy ni je, kilicholetwa hadharani kwenye categories ni kweli wao ndio walikipanga hivyo au walipanga vingine alafu BASATA wakaenda kubadilisha wenyewe vyumbani? Kwa mara ya kwanza peji ya BASATA imefungwa comment. Ni Baba Levo bado anaendelea na mashambulio yake, hajawahi kupoa na wala hajanyamaza hata kidogo. Yeye ni bado anaendelea kuzungumza na anasema hakuna siri kwenye maslahi ya wengi. Mheshimiwa Waziri, chukua hatua. Lakini hii imeenda tofauti na kile ambacho Baba Levo anakiamini. Shilole kapinga na Mange Kimambi yeye mwenyewe pia kawatia moyo wale ambao wamekuwa nominated. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment. Hatua TV with you everywhere.